Msikilizaji unayetusikiliza na mtazamaji unayetutazama kupitia vyombo vya habari, basi hapa tuko na mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amempaka mafuta Tanzania, na tutakuwa naye Kanisa la Ukweli Tanzania. Basi nisiwe na maneno mengi, na zaidi ya yote nataka niweze kumkaribisha aweze kukusalimia, lakini pia akuletea maneno ya Mungu kwa muda mchache, lakini kikubwa ni mwaliko kutaka uje kwenye kongamano hili la ukombozi wa familia yako, kongamano kubwa la maombi ya familia. Mungu akubariki. Karibu mtumishi wa Mungu G7.
Amen. Mungu akubariki sana.
Amen. Amen.
Ubarikiwe sana.
Uishi milele.
Amen, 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 amen.
Amen. Amen.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji ambaye unatufuatilia muda huu, nimeona ni vema kabisa niitumie nafasi hii nzuri ambayo mtumishi wa Mungu alipewa maono na Mungu kukomboa familia. Kuna familia zina amani, zitaona hili ni jambo la kichekesho, lakini kuna familia za msiba, kuna familia zina shida, zinaitamani sana hii neema hii. Nasema hivi, Bwana ameiona hitaji yako, ameona nia yako. Nataka nikwambie hivi kitu kimoja. Tutakutana Jumamosi wiki hili hapa hapa Kanisa la Ukweli, Juhudi Ilemi, kwa mchungaji Shujaa. Mimi hapa niite Mopao G7 Mwasomola, Aposto, mtume niliyetumwa, na leo nimetumwa na Mungu kuungana na mtumishi wa Mungu Shujaa. Sikiliza Luka 7 mstari wa 11 mpaka mstari wa 15. Biblia inasema baadaye kidogo, baadaye kidogo alikwenda Yesu mpaka mji mmoja unaitwa Naini, na wanafunzi wake walifuatana pamoja naye. Lakini sio tu wanafunzi wake walifuatana pamoja naye, makutano makubwa ama watu wengi walifuatana naye. Na alipolikaribia lango la mji, akagundua kuna msiba, na ule msiba tayari wamefikia hatua ya mwisho ya kwenda kumzika mtu. Yaani wamekula kande, wamefanya kila kitu taratibu zake. Biblia inasema hivi, huyo kijana ni mtoto wa peke yake wa yule mama ambaye ni mjane, alitangulia kufiwa na mume wake. Na watu wa mjini walimsapoti kwa kulia pamoja naye, wakimpa pole, wakihuzunika pamoja naye. Lakini hawana namna, wanalia, wanatamani mtoto yule angerudi, ila hawana namna, hawana elimu ya kumrudisha mtu arudi kuwa hai, hawana ujuzi, ila uchungu unatoka kwenye moyo, wanalia kwa uchungu kweli, lakini elimu ya kumfufua mtu hawana, ujuzi wa kumrudisha mtu hawana. Na ndipo Biblia inasema hivi, Bwana huyu Yesu, huyu tunayemhubiri, huyu aliyetutuma Jumamosi siku mbili na Jumapili tuifanye kazi hii ya kuikomboa familia iliyo kwenye mateso. Biblia inasema alipomuona alimuonea huruma, akamwambia usilie. Hata wewe mtu umefiwa nakwambia usilie, ungemuona huyu mtu ni kichaa. Sielewi fikra za yule mama, alimchukuliaje Yesu Kristo? Yesu akasimamisha msafara, akawaambia vijana, shusheni jeneza chini. Wakalishusha chini. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Ni mtu wa namna gani anaongea na marehemu? Ni mtu mwenye uwezo gani anaongea na watu waliokufa? Anairudisha roho ndani ya mtu. Biblia inasema yule kijana akainuka, akaketi, akaanza kusema. Alipoanza kusema, akampa mama yake akiwa anaongea. Msiba ukaishia pale, kilio kikaishia pale, matanga ikaishia pale. Waliokuwa makaburini wakaambiwa rudini, msiba haupo. Jamani, msiba haupo wakati kuna maiti tumeiona. Wakasema kuna bwana mmoja anaitwa Yesu Kristo amemfufua yule marehemu. Hiki ndicho ambacho tumepewa neema na Mungu. Nimetoka nyumbani kwangu kule chini bondeni Mbalizi, nimekuja hapa. Shida yangu nikutane na watu wanaolia, nikutane na mtu mwenye msiba. Siko peke yangu, ninafuatana na mchungaji Shujaa. Siko peke yangu, ninafuatana na mchungaji mwingine kutoka Morogoro, Matias.
Matias.
Siko peke yangu, ninafuatana na mchungaji mwingine tena,
Amen. Albert.
Anaitwa Albert. Hiki ni kikosi kamili cha maangamizi ambacho hatuna utani na maisha ya mtu, hatuna utani na msiba wa mtu na baraka za mtu.
Amen.
Yaani wewe mtu umeumbwa uwe kamilifu, lakini kuna wajinga wameloga, walitangulia kuroga biashara, wanaingia kuchezea familia. Sasa hiki ndicho ambacho Mungu ametutuma kwamba walichezea familia, walichezea biashara, walichezea kazi yako, huna kazi saizi, lakini wasichezee familia yako. Ni ibada na kongamano kubwa la ukombozi wa familia. Kile kilichoharibiwa kwenye familia kirudishwe. Kile kilichoharibiwa kwenye ukoo wenu kirudishwe
Amina.
Amen.
kwa jina la Bwana wa mabwana.
Amina.
Nasema inawezekana.
Amina.
Wadaktari walikwambia haiwezekani, sisi tunasema inawezekana.
Amina.
Waganga walisema haiwezekani mtoto wako kurudi kwenye hali ya kawaida, sisi tunasema inawezekana.
Amina.
Tuna hasira na waliokuroga, tuna hasira na waliokuharibia, tutakurudisha kwa jina la Bwana wa majeshi. Amen.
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 Makofi kwa Bwana Yesu.
Amen.
Huyu anaitwa Mtume G7 Mwasomola. Bwana amempa neema ya uponyaji, Mungu amempa neema ya kufufua, Mungu amempa neema ya kuachilia baraka katika familia. Usipange kukosa. Karibu mtumishi wa Mungu Pastor Robert uweze kuwaambia wasikilizaji ambao wanatusikiliza kwa habari ya upako ambao anatembea nao huyu mtumishi wa Mungu ambao unakwenda kuonekana Jumamosi na Jumapili hii kwenye kongamano hili ndani ya Kanisa la Ukweli Tanzania. Karibu pale.
Amen. Amen. Mtazamaji na msikilizaji unaendelea kutufuatilia mahali ulipo, natamani sana nikushauri kwamba ingewezekana ungeanza kuchukua hatua sasa, manake ni siku mbili tu za kongamano, Jumamosi na Jumapili, na usipange kukosa. Mtumishi huyu wa Mungu anapokuwa uzuri wake tena ni mwimbaji, anapokuwa anaimba, lakini pia anapokuwa anahubiri na vile na Mungu anavyomtumia, kwa kweli watu wanafunguliwa. Kwa hiyo ni nafasi, ni fursa ambayo imetokea sasa kwako. Inawezekana familia yako ni kweli umeteseka, mambo mengi unateseka, usione ni kawaida. Karibu katika madhabahu ya Kanisa la Ukweli, na Mungu anaenda kukutana na haja ya moyo wako. Karibu sana.
Amen, amen. Mtumishi wa Mungu Mwalimu Kisawike kutoka Morogoro, karibu uwaambie watu namna gani wanaweza wakaja kwenye kongamano hili.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndugu mtazamaji, popote unapotazama kwa muda na wakati kama huu, kwa jiji letu la Mbeya, popote pale ulipo, njoo mpaka Kabwe. Ukishafika Kabwe, ulizia bajaji za kuja Juhudi, na ukishakuwa kwenye bajaji waeleze mimi nashuka Kanisa la Ukweli Tanzania. Utakuwa umefika sehemu sahihi, na Mungu wa mbinguni atakwenda kukutana na wewe kupitia mtumishi wa Mungu Pastor Shujaa na Baba Mwasomola. Tutakuwa nao hapa, Mungu ataenda kuonekana. Amen.
Amen, amen, amen. Basi Mungu akubariki sana. Karibu kwenye kongamano hili. Bye